Wengi sana mtakuwa mmeshangaa baada ya kumwona Kelvin akiwa anamkaba Tina pale kitandani ambapo amelala. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba Kevi hajafanya kile kitendo. Licha ya kwamba ni yeye Kevi alikuwa anaonekana pale, lakini Kevi hajafanya hicho kitendo. Sasa ile kufahamu kwamba ni kwa nini nasema hivi na nina ushahidi gani wa kusema hivi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Na mwishoni utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kujadili na wewe siku hii ya leo. Sasa Kevi bwana, ni kwamba hakuhusika na kile kitendo ambacho kilionekana pale katika episode iliyopita. Ni kwamba Tina alipokuwa amelala akaanza kuota ndoto kutokana na yale matukio ambayo yameweza kumtokea mchana. Basi usiku akaanza kuota ndoto ni kama Kevi anakuja na mkaba, mwisho wa siku anataka kumuua. Kwa hiyo ile pale haikuwa ni kitu cha serious, ni kwamba ile ilikuwa ni ndoto tu kwamba Tina alikuwa anaota kwamba Kevi anataka kuja kumuua. Sasa kwa kitendo hichi basi cha Tina kuota ile ndoto, Tina anaweza akawa na woga mkubwa sana, lakini pia kwa jinsi ambavyo anazidi kuota ndoto, anazidi kuwa na mawazo potofu, lakini pia anazidi kujitisha yeye mwenyewe, basi inawezekana siku moja Tina anaweza akaja hata kuikimbia ile nyumba, kwa sababu anakwambia hata kukaa pale nyumbani anaogopa. Alikuwa akimsimulia Dennis kwa kile kitu ambacho kimeweza kumtokea. Dennis anamwona kama Tina anatania hivi, lakini Tina yuko sahihi kabisa kuogopa, kwa sababu yeye ni mwanamke fulani hivi akishua kwa akitishiwa kidogo, akikabwa kidogo, basi mwisho siku anaona kama basi huyu mtu anayemfanyia hivyo yuko serious, mwisho siku anaweza akamtoa roho. Lakini kwa mtu ambaye amepitia maisha magumu, hustle nyingi kama Dennis, ni mtu ambaye anaamini kabisa kwamba huu ulikuwa ni mtego tu na alikuwa na tisho tu, hamna kitu chochote kile ambacho Kevi anaweza kukifanya. Dennis anamfahamu sana Kevi kiundani kwa sababu ni mtu ambaye wamekuwa pamoja, wamelelewa pamoja, kwa anamfahamu kabisa kwamba Kevi ni mtu ambaye ana roho nzuri, ni mstaarabu, mpole, hawezi akafanya kitendo cha kumuua Tina, na ndio maana akanamwambia Tina kwamba Kevi hawezi kufanya kitu kama hicho, na hapo alikuwa anakutishia tu. Ila Tina yeye amekuwa anaogopa sana kutokana na vile ambavyo alishuhudia kabisa kwamba Kevi akiwa amemkaba mwisho siku mpaka yeye akaweza kupoteza fahamu. Lakini pia Tina amekuwa ni mwanamke ambaye anatumiwa kama chambo. Huku ni kwamba Dennis ameshamharibia Tina kwa baba yake, na ndio maana Tina tuliona pale ambapo aliweza kufika kwa baba yake aliweza kufukuzwa kama mbwa. Lakini pia huku kwa upande wa Kevi ni kwamba tayari ameshaanza kutishiwa kiasi cha kwamba hata yeye mwenyewe anatamani kuikimbia ile nyumba. Lakini pia huku kwa Dennis ni kwamba pesa zinazidi kupungua, pesa zinazidi kuisha kwa Dennis. Ni kwamba itakuja ifike kipindi ni kwamba Tina akajikuta yuko peke yake, amepoteza kwa Dennis, amepoteza kwa Kelvin, lakini pia anakuwa amepoteza kwa baba yake mzazi. Tina angekuwa ni mtu mwenye akili timamu, basi angemtumia Dennis vizuri kusudi kuweza kupata pesa za kuweza kumsaidia mwenyewe katika maisha yake. Lakini kwa sababu Tina yeye anaangalia pesa zaidi, haangalii ni namna gani ambayo anaweza akajikwamua au ni namna gani kwenye hatari, basi na ndio maana anakuwa anaendaenda kama haelewi vile. Sasa wewe ukiwa ni mmoja kati ya washabiki wa movie hii ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi, niandikie hapo chini kwenye comment section, wewe unadhani Tina atakwenda kuachika wapi kwa mara ya kwanza? Kwa sababu tunaona kwa babake tayari ameshafukuzwa. Je, baba yake atakuwa ameshamsusa kabisa Tina au itakuwaje? Na unadhani ni nani ambaye anakuja kumwangusha Tina kwa mara ya pili? Je, ni Dennis au ni Kevi? Yani ni nani ambaye anakuja kumwacha Tina? Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Tina anaishi kwa Kevi, lakini pia Tina anapata pesa nyingi sana kutoka kwa Dennis. Je, ni nani ambaye atakwenda kumwangusha au kumyeyusha mwisho wa siku asiweze kuwa pamoja naye? Ni kwamba Kelvin atamfukuza pale nyumbani au ni kwamba Dennis ataamua kumtelekeza? Niandikie hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.